Kwamba ziara nilizokuwa nikifanya kwenye nchi jirani, madhumuni ilikuwa ni kuondosha, kama kulikuwa kuna vikwazo, ni kuondosha vikwazo vilivyokuwepo, ni kunyoosha njia ili wafanya biashara wetu waweze kuuza ndani, waweze kuuza nje. Tumeondosha vikwazo na nchi ya Kenya, naambiwa biashara imekuwa zaidi mara 6 kuliko ilivyokuwa wakati wa vikwazo. Kwa hiyo tukizunguka hivi, msiseme mama anazunguka tu. Sitazunguka bila sababu. Nilishacheza vya kutosha kwenye nchi nyingi duniani. Sasa hivi kazi ni moja tu, kuzunguka kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Ndugu zangu, kuna kilio kikubwa cha barabara Arusha. Nami nataka nikubaliane nanyi, pamoja na kazi tunayoifanya ya kujenga barabara, lakini bado Arusha masuala ya barabara bado. Kuna maeneo mengi kuna barabara hazipitiki. Kila niliposimama kilio ni barabara. Nataka niwaambie kwamba tutakaa na uongozi wa mkoa tuangalie barabara zote za Arusha, tuone kipaumbele ni zipi, tuanze na hizo. Lakini kuna barabara za aina mbili, zile zitakazojengwa na TANROADS, lakini pia zile zitakazojengwa na TARURA. Tumeongeza kiasi kikubwa fedha kwa TARURA ili waweze kujenga kwa kiwango cha changarawe, barabara ipitike misimu yote wakati wote, na tuweze kutoa mazao ndani ya aliko na yaje sokoni. Kwa hiyo tutaangalia ni barabara zipi muhimu ndizo tutaanza nazo, lakini kazi ya kujenga mabarabara tulianza huko nyuma, kazi iendelee, tunaendelea na kujenga mabarabara. Lakini ndugu zangu, Arusha mlichelewa kwa sababu mlijichelewesha. Sasa Waswahili wanasema imani huzaa imani. Mmeonesha imani yenu, nasi tunarudisha imani kwenu. Kwa hiyo mabarabara ya Arusha tutakaa tuangalie wapi tuanze, na barabara zote zitakwenda kujengwa. Zile za lami zitapata lami, lakini za changarawe zitapata changarawe. Lengo letu ni kutoka kwanza kwenye mavumbi, halafu tuendelee. Lakini kipaumbele chetu haswa ni kuziunganisha wilaya na wilaya kwa barabara zinazopitika muda wote, pamoja na barabara zinazoleta mazao sokoni. Swala nyingine ni lile la nadhani changamoto hizi nimezimaliza, nijielekeze sasa kwenye maombi yaliyoombwa na waheshimiwa wabunge hapa. Lakini kabla ya ombi, nina jambo la kuzungumza hapa, hasa kwa Karatu. Karatu kuna hospitali ya wilaya ambayo imeanza kujengwa toka 2019. Fedha yote imetolewa, iko pale, hospitali haijeshi. Ni muombe mkurugenzi wa halmashauri ya Karatu yuko hapa, ndio wewe? Naomba, nakupa muda mchache sana, nakupa miezi hii mitatu, kwa sababu fedha yote unayo. Sioni kwa nini hospitali haijesha. Ina mwaka wa pili sasa. Kinachoendelea pale ni uzembe au mnavutana. Nakupa miezi mitatu. Nikija Karatu nikute hiyo hospitali imemalizika, nije nifungue na wananchi wapate huduma. Maombi mengine yalikuwa ni migogoro kati ya hifadhi ya Ngorongoro na pale Longido na wananchi. Ndugu zangu wananchi, ni waombe muwe wavumilivu wakati serikali tunaangalia kwa undani migogoro hii. Hifadhi tunazitaka, maisha ya wananchi tunayataka. Tunataka wananchi wafanye kazi zao, lakini na hifadhi ni muhimu kwetu. Kwa tunakwenda kuangalia. Huko nyuma tulikuwa na migogoro mingi sana, vijiji vingi sana vimeingia kwenye hifadhi, lakini tukaangalia migogoro ile kwa undani, na juzi mmemsikia waziri wa ardhi, vijiji 100 na tumeacha vibaki vilipo, kwa sababu kama tunavihamisha hatuna kwa kuvipeleka. Lakini nimshukuru sana sana kakangu Laigwanani Kisongo, nikushukuru sana kwamba umetuambia mkikaa na sisi mgogoro utatatuka. Nataka nikuahidi, namleta mkuu wa mkoa aje kukaa na Malaigwanani.
Yakimshinda nitaingia mwenyewe, nitakuja kukaa nanyi, nitakuja kukaa nanyi na tuone tunatokaje pale tulipo, kwa sababu ni kweli kama ulivyosema, Ngorongoro ni muhimu. Tunapozungumza Arusha na utalii, Ngorongoro ni muhimu sana. Hatuwezi kuenda na matakwa ya watu na tukaua Ngorongoro, haiwezekani. Ngorongoro lazima ibaki na watu waendelee kuishi, lakini maisha yamo ndani ya hifadhi peke yake? Hapana, hata nje kuna maeneo tunaweza kutoa watu wakenda wakakaa. Kwa hiyo naomba Malaigwanani, tutakuja kuwasikiliza, mtusaidie ili tuondoshe migogoro hii. Swala jingine lilozungumzwa hapa ni swala la machinga, kuhamishwa kwao na maeneo ambayo yameombwa watu waende. Ndugu zangu, miji yetu hii ina sura zake. Machinga ni vijana wetu, tunataka wajiajiri kwa sababu ajira za kuwapa hatuna. Ile ni ajira yao, nasi tunaheshimu sana, na ndio maana tumetoa vitambulisho, tunafanya hivi, tunafanya na vile, lakini hatuwezi pia kuacha sura za miji yetu hasa majiji zikaharibika, kwa sababu kila pahali kuna vibanda vya watu hao. Sura za majiji yetu zinaharibika. Na washukuru Dar es Salaam, uongozi wa machinga wameelewa, wameongea na wenzao na sasa wanahama wenyewe. Maeneo mengi yako vizuri, na washukuru sana, nami nitawaangalia. Nataka na Arusha mfanye hivyo, mkuu wa mkoa. Zungumza na wadau, mkubaliane na muondoke mwende maeneo yale ambayo wataridhika nayo kwenda. Hapa kuna ombi la mbunge, maeneo ya Soweto na Kaloleni na Kilombero, na kwenda kuangalia ni maeneo ya nani. Kama ni maeneo ya serikali tutayatoa, tutayatoa. Tuweke miundombinu mizuri ili mhame kwenye njia mwende huko mkahamie. Tutayatoa. Ajira ya kilimo cha maua na mboga mboga, hawa watu wameondoka, lakini tutaangalia nini cha kufanya na yale mashamba ili yale mashamba yatumike vizuri, vijana wetu waendelee kupata ajira. Ndugu zangu, kuna malalamiko ya TASAF wanaopata sio walengwa, tutakwenda kuliangalia. Bureau de Change, Bureau de Change tumeangalia tatizo lenu, serikali, Wizara ya Fedha yanayafanyia kazi. Nadhani tutamaliziana kwa kutoa leseni mpya. Tutaangalia vigezo na kutoa leseni mpya, lakini hizo biashara tutasema ziendelee kwa masharti ambayo tutawekeana. Kwa hiyo watu wa Bureau de Change, tatizo lenu tayari tunalifanyia kazi. Na washukuru. Haya, kuna swala jingine hapa la zile levy au ushuru unaotolewa, nimeambiwa ni land based levy ambayo imesitishwa kwa miezi kadhaa. Na libeba tutakwenda kuangalia na watoaji waliotoza hizo levy tuone lina shida gani. Hifadhi maeneo ya jeshi na lenyewe nalibeba, tutakwenda kuliangalia. Swala la stendi Arusha. Swala la stendi Arusha ni juu ya halmashauri. Watuletee na michoro na kila kitu. Kazi yetu serikali ni kupitisha fedha kupitia TAMISEMI na stendi zinakwenda kujengwa. Kuna mradi tunauandaa wa kuomba fedha hizi za stendi. Kwa hiyo tutakapozipata, tuna nia maeneo mengi ya miji na majiji kuwe na stendi za kisasa kama tulivyoanza awamu ya 5, kazi inaendelea, tunakwenda pia awamu ya 6. Hospitali ya Mount Meru, mawaziri wako hapa wamesikia, tutakwenda kuangalia changamoto zilizopo na tuzifanyie kazi. Kituo cha afya Mkono na chenyewe tutakwenda kukiangalia kama kina tatizo, fedha ipo ya kutosha, tunakwenda kumalizia.